Tayari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, ni mimi wenu Sheikh Muridi wa Kenya, na kuombeni mlaiki, mshare na kucomment katika chaneli yangu hii pendwa ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Hapa nikiwa na kitabu kinaitwa Kanzul Fawaidi wal Mujarabati fi Qada'il Hawaiji. Ni katika kitabu kizuri na ni katika vitabu vikubwa. Kwanza chenyewe ni kikubwa hivi unavyokiona, sawa? Ni kikubwa hivi unavyokiona, lakini leo tutaangalia katika ukurasa wa 269, sawa? Ukurasa huu wa 269, kuna faida nyingi hapa zimewekwa, lakini leo nataka tu nikupatie moja moja katika faida ambayo napenda kufikishia hii dawa kwa watu wote iwafikie. Hapa ameweka kuwahamisha watu kwa nguvu kutoka katika sehemu hiyo. Hii kitabu uzuri wake imetafsiriwa Kiswahili, hivyo unavyokiona kimetafsiriwa Kiswahili. Kwa hivyo huu ni katika uzuri wake. Kwa hivyo kuwahamisha watu kwa nguvu kutoka katika sehemu mbalimbali. Wewe ndugu yangu, una jirani yako muovu, yani tabia zake mbaya zinakuchukiza, sawa? Mambo yake yote anayoyafanya sio mazuri, anakuroga, ni mchawi, yawezekana ni mchawi, yawezekana ni mwizi, yawezekana tabia zake za kikahaba au za tabia zake za usherati zimetamba katika eneo hilo. Kwa hivyo wewe unataka sasa umhamishe, tena atahama bila kupenda, yaani ule ubaya wake anaofanya sasa, ataona sasa bora hapa ni hame, maana yake sasa atashindwa, sawa? Sasa haya bora tu ahame na tahama, atakuacha wewe kwa amani. Sasa ukitaka kufanya hivyo, kumuondosha jirani aliyekuwa muovu, na usifanye lengo la kujaribu, fanya kama kweli umeonewa, sawa ndugu yangu eh? Kama umeonewa, jirani yako muovu anawaroga, mchawi, anawasumbua, mwizi, au ana tabia zake mbaya zinakuchukiza, mfitina, mbea, sawa, unataka umhamishe ambaki salama katika eneo hilo, na hii inatoa free of charge, maana yake tunatoa free kabisa, kila mtu apate kuelewa hivyo. Sasa ukitaka kumhamisha huyo mtu ashike adabu yake, ahame hiyo sehemu, awaachieni nyinyi kwa amani, utafanya nini? Sasa ndugu yangu, kitu cha kwanza ambacho unachotakiwa kukifanya kwanza.